Kosea nini?
Yaani hujui ulionikosea, si ndio?
Wema wa mama, mama wa kambo, mama, mama, mama. Wema wake leo umekuwa msiba, wema wake leo unamuuliza mama, mama, mama wa kambo, mama, mama, mama wa kambo, wema wake leo unamuuliza, wema wake leo unamuuliza.
Baada ya kuachana na mume wangu tuligawana mali. Baadaye hapo kuna kijana ambaye nilienda kuishi naye. Nikawa nimemkabidhisha mali zangu zote ambazo nilizokuwa nimetoka kule kwa mume wangu. Lakini alininyang'anya vyote na kunidhulumu. Sasa nataka nirudi kwa mume wangu. Naomba unisaidie mganga. Yule mwanamke aliye naye atoke. Na yule kijana naomba unisaidie, najua utajua cha kumfanya.
Sawa, usijali, nitakusaidia.
Nashukuru.
Cha msingi nisikilize kwa makini. Sawa, huyo kijana inatakiwa ulete unyayo wa miguu yake. Sawa.
Nyayo.
Pale popote atakapokanyaga, chukua mchanga wake nilete. Sawa. Na huyo mwanamke ambaye ni mke mwenza, sawa, leta kiungo chochote kile. Iwe ni mguu, leta. Iwe ni sikio, leta. Umesikia? Iwe ni shingo, wewe leta. Iwe ni kidole cha mguu, wewe leta. Sawa. Na kuhusu malipo ni baada ya kukamilisha kazi. Sawa. Wewe nenda kalete hivyo viungo. Sawa. Nenda.
Bosi, kuna tuhuma hapa zinamhusu Heche.
Mhm. Mm.
Yaani bosi, sasa hivi huyo Heche akija hapa ofisini, kwanza anakuja saa 7. Na akifika saa 7 hamna kinachofanyika, dakika 2 katoka. Kila mtu hapa amekuwa anamuongelea Heche, amekuwa anamuongelea Heche kwa mabaya. Na unamkumbuka yule mama siku ile alikuja kuchukua gari?
Mhm.
Yule mama Heche si kamfanya, yani amemfanya kitu kibaya sana. Yule mama amelalamika vibaya. Yaani kwamba kalalamika, mimi nikaona nikuletee bosi wake labda atakuelewa. Heche amekuwa sio mfanyakazi, amekuwa mchafuaji kazi hapa ofisini. Yaani juzi katoka kwa kwao na miasila yake kaja, mimi ameanza kunitukana pale, kaanza kunitukana bila sababu yoyote. Heche amekuwa sio mfanyaji kazi bosi. Yaani hafai kabisa hapa ofisini. Hafai kabisa, hafai. Hafai huyu Heche.
Okay. Na nimekuelewa eh? Wewe nenda kaendelee na kazi, nitalishughulikia hilo swala. Sawa.
Sawa bosi, lakini Heche hafai, yani sijui ukoje.
Ofisini akai dakika 2 kaondoka. Sawa, ila H afai. Sawa bosi.
Nimekwambia hivi, nitalishughulikia hilo swala, kaendelee na kazi.
Sawa.
Wema wa mama, wema wa mama, mama